Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Sheikh Abdullah Ibrahim Ateka, mwenyekiti wa Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini Kenya. Leo, siku ya leo tumekuja hapa kuweza kukutana na maimamu, vijana pamoja na wamama ili kuzungumzia masuala ya amani katika nchi yetu. Tunajua kwamba kipindi cha miezi miwili mitatu iliyokwisha tulikuwa na changamoto sana katika nchi yetu kuhusu mambo ya maandamano na uharibifu wa mali katika nchi. Sisi kama CIPK tumeamua kuweza kutembea katika kila kaunti ili kuhubiri amani na kuhimiza maimamu na vijana wetu wa Kiislamu namna ya kuishi kwa njia ya amani. Kwa hivyo leo tuko hapa Nakuru na tumekutana na watu zaidi ya 200, tukiwa hapa pia na maafisa wa serikali ambao wako pamoja na sisi hapa. Kwa hivyo kwa ufupi, lenye kuleta hapa haswa ni kuhusu mambo ya amani, na tuko na wenzangu ambao wanataka pia wachangie kuzungumza katika hii press, nitawaalika ili waweze kuzungumzia kwa ufupi. Karibu Sheikh Dor.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Kuongezea yale alioeleza mwenyekiti wetu wa kitaifa CIPK Sheikh Abdullah Ateka, na tumeona umuhimu wa amani. Ni kuna njia nyingi ambazo vijana iwe ni wavulana, wasichana au nchi wenyewe, njia ya kupata amani. Tumekaa haswa leo hapa Nakuru tarehe 10 mwezi wa Septemba 2024, na tukaona kuna njia fulani ambazo lazima tushirikiane sisi kama viongozi wa dini kupitia misikiti, viongozi ambao ni walimu wa madrasa, ili tuwe karibu na hawa vijana hususan kwenye masala ya wapate ilmu ya sawasawa, kwa sababu ikiwa hakupata ilmu ya sawasawa, nafasi ya kupata kazi ni chache sana, na ikiwa huna kazi basi ndipo pale unakuwa uko bored, unakuwa hujui ufanye nini, unakaa barzani tu, na fikra ambazo ni za kinyume na sharia zinakuja kukufanya ufanye mambo ambayo dini haikuruhusu, serikali haitaki ufanye. Na ndio tukaona vikao kama hivi vina umuhimu sana, hususan kwa vijana wetu. Na baada ya na wao leo, na wao pia wakaeleza shida walizonazo, services ambazo hazipati kutoka kwa serikali. Tumepata bahati kwamba kikao cha leo tunaye kiongozi wa serikali wa ofisi ya DCC Bwana Omar Ali, ambaye amesaidia sana kwenye kutatua mambo mengi ambayo vijana walikuwa hawajui, na tumekubaliana kushirikiana na ofisi yake kikamilifu, hususan kwenye masala ya vijana kupata ID kwa haraka, vijana kuhakikisha kwamba services za serikali wasibaguliwe, na umuhimu wa viongozi wa dini hususan maimamu na misikiti wawe ndio misikiti ndio information center kuwafikishia maratib wa kiume na wa kike kwenye masala ya baina ya mwananchi na serikali, hususan kwenye masala ya services na masala ya elimu. Tumekubaliana mambo mengi leo ambayo yatakuwa yana faida. Tumekaa na viongozi wa kutoka kwa kaunti ya Nakuru na kaunti nyingine ambazo ziko karibu na wao karibu 4, pia wako hapa leo, hususan vijana, kina mama na viongozi wa dini nyanda zote, hususan dini ya Kiislamu ambao ikiongozwa na CIPK Tumekuja na mipangilio ya kuendelea kushirikiana na kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya aweze kupawa haki yake bila ya kubaguliwa kwa sababu ya rangi, dini au kabila au lugha. Nafurahi sana ya kwamba kikao hichi kimefanywa na ICPK na kimeleta faida kubwa kwa watu wa kaunti karibu 4 ambazo ziko hapa. Shukrani.
Kwa majina naitwa Omar Ali, ndiye Deputy County Commissioner wa Nakuru West. Leo nimekuja hapa kwa niaba ya Regional Commissioner na County Commissioner Nakuru ili kuhudhuria hii kikao ya amani ambao sisi tunaichukulia kwa umakini kabisa. Tumeongea mambo mengi kuhusu amani. Kitu ya kwanza ambayo tumeongea ni mambo ya utumiaji wa mihadarati au madawa ya kulevya, pombe katika jamii ya Waislamu. Na pia hivyo hata kule kupika pombe na nini, tunajaribu tupigane nayo katika jamii ya Waislamu. Kwa sababu ukiangalia hii utumiaji wa mihadarati pia huwa inaleta changamoto. Ukiwa umetumia pombe ama umetumia madawa, hauna control of your mind na unaweza kufanya kitu chochote. Kwa hivyo tunahimiza Waislamu wote, tafadhali tuwe mbele kupigana na haya mambo ya pombe na ili tuweze kuwa na amani hapa Kenya. Pia tumeweza kuongea juu ya masomo kama vile mwenzangu ameongea. Tunataka Waislamu waende shule, wajoin hizi vocational colleges after form 4, alafu waweze kupata ajira, kwa sababu bila kwenda kusoma huwezi kuwa competitive kwa nchi hii kwa wakati huu. Masomo ni very important, na hiyo ndio kitu ambayo tunahimiza Waislamu wetu. Pia tumehimiza ya kwamba kama kuna chochote ambacho Waislamu wanaona wamedhulumiwa ama kitu chochote, tafadhali tunawaomba watupatie information ili tuweze kuzitatua pamoja na viongozi Waislamu pia tuweze kutatua pamoja yale mashida ambayo vijana wetu wako naye, ili tuweze kuendelea na kuunga serikali mkono kwa zile miradi serikali inafanya.
Na swali, je, kuna baadhi ya vijana wametuonyesha changamoto zile ambazo wanapata kama vile kupata vitambulisho, pia vile kubaguliwa katika jamii.
Yes.
Je, nyinyi kama shirika la serikali mnafanya vipi ili kuhakikisha mambo kama haya hayawezi kuaffect vijana haswa wa Kiislamu?
Tutajaribu juu chini kufanya na zile vitengo ama departments ambazo zinafanya na ID ili tuangalie case moja kwa moja ambayo imekuwa vijana wamekuwa wakinyimwa ID. Tumesikia mama ambaye amesema kwa karibu mwaka mzima kijana hajapata ID. Tutaangalia hizo cases one by one. Nitawasilisha kwa Regional Commissioner na nitawasilisha kwa County Commissioner hivi leo sasa ili tuanze mikakati ya kuona vile tutasaidia hawa vijana wapate hizo ID, kwa sababu kila kitu ni stakabadhi. Kama hauna stakabadhi hauwezi kupata chochote. Na tumehimiza ya kwamba mtoto akizaliwa ile mwanzo tu mtoto akizaliwa, mama aende achukue birth certificate yake. Tusikae bila kwenda kuchukua birth certificate, kwa sababu vile tunakaa ndio vile pengine zile stakabadhi umepatiwa ya kwanza zinapotea, alafu unaanza kuwa na shida baadaye. Kwa hivyo tumeuliza tuanze mwanzo, mtoto akianza shule akuwe na stakabadhi yote, na pia wazazi waweze kutambulika. Wakati wa vetting, kama ni vetting ama kama kuna kitu chochote unaulizwa, mzazi anaweza kutambulika vizuri na wazee wanaweza kumtambua, na hili mtoto anaweza kupata njia rahisi ya kupata hizo stakabadhi.
Pia vile vile kwako tumeona kwamba kikao hiki kilikuwa haswa inalenga mambo ya amani, lakini tunapata kwamba katika ile maandamano iliyopita kuna wale ambao waliweza kuumia katika maandamano, hususan wale watu wa area kama hapa, kuna wale ambao waliweza kuathirika.
Yes.
Je, nyinyi kama serikali mnahakikisha vipi wale ambao waliweza kudhulumiwa ama kuathirika wanapata pengine kitu kama haki, ili ndio hao pia wapate amani, wale ambao waliweza kuathirika na hii maandamano?
Pale vile tunauliza kuhusiana na maandamano, tunajaribu kuambia vijana tafadhali, uwe na information wakati watu wanaandamana kuhusiana na nini. Sometimes vijana wanajiingisha tu kwa maandamano bila kujua ya kwamba maandamano ilikuwa ni ya nini. Lakini kama kuna cases zozote, sisi tutafuatilia tu pole pole. Yeah. Asante.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina ninaitwa Bashir Suleiman Aljab, imamu wa msikiti wa Salgaa na ndio chairman wa chama cha CIPK katika kaunti ya Nakuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo, viongozi wetu, wakubwa wetu kwa upande wa serikali na kwa upande wa chama cha maimamu wako hapa. Lengo lao ni kusambaza amani baada ya kuona matatizo ambayo kwamba yamepatikana wakati wa maandamano. Hakika maandamano kikatiba inaruhusu, lakini kuna matatizo katika maandamano, wale wenye kuandamana. Sasa himizo letu ni kwamba kwa sasa tuache maandamano, tusikize serikali katika yale matakwa yetu tuliyotaka kama vijana Genz walioyataka wakaipatia serikali. Tuangalie serikali watafanya namna gani. Madhara ya maandamano imekuwa ni kwamba mmoja aweza akawa ameenda katika maandamano, anaandamana na kumbe ana biashara yake, ana kibanda chake, yuko kule kwenye maandamano, akirudi huku nyuma kibanda kimevunjwa, mtoto wake ameumizwa. Sasa itakuwa haina faida ya maandamano, ila tufuate ile mfumo wa Qur'an ambayo kwamba inatuambia washawiruhum fil amri. Sasa ni wakati wa Genz ama vijana ama raia wote wa Kenya kushauriana na serikali katika umakinifu, katika kila sehemu ambayo kwamba tumeona ina matatizo kwetu sisi, tushauriane na serikali. Hapa tunaona unatuumiza, hapa tunaona iko namna hii. Ushauriano ndo itatoa matokeo ambayo kwamba ni mazuri na suluhu ambayo kwamba itapeleka Kenya mbele bila kumwaga damu, na tutazidi kupendana, tutakuwa ndugu moja, wananchi wa moja hadi wakati wetu wa mwisho. Kwa haya nasema ahsantu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Yusuf Kisangi, ni chairman wa Supreme Council of Kenya Muslims ama Baraza Kuu la Waislamu Kenya. Yangu ni kupongeza CIPK kwa juhudi ya kuleta amani na kutuunga mkono, manake SUPKEM imekuwa ikifanya jitihada ya amani kutoka kabla ya election, tukishirikiana na Interreligious Council of Kenya, tukishirikiana na NCCK pamoja na Catholic. Manake tulitambua ya kwamba mara nyingi kukitokea vita, wenye kuathiriwa hukimbilia misikitini au makanisani. Na hata hapa Makarim, wakati baada ya post election violence, tuliweza kuweka watu hapa na wakalala hapa. Na mara nyingi kambi nyingi zinatengezwa kwa misikiti au makanisa. Kwa hivyo tumefanya program mbili ya JISRA, Joint Initiative for Strategic Religious Action, pamoja na Mulika ambayo tulishirikiana na vikundi za vijana kama Youth Bila Noma, tukaingia mitaani kabla ya election na tuka insist vijana wasitumike na wanasiasa kuleta vurugu. Na tumefanya programu hiyo kwa miaka miwili na tunaendelea, na tunashukuru CIPK kutuunga mkono, manake jukumu hili si ya mtu mmoja peke yake, na ikiwa tutaungana na CIPK pia tutafikia watu wengi zaidi na Waislamu wengi zaidi, na tunaweza kupata matokeo yaliyo bora. Shukran, asanteni sana.
Asante sana. Kwa majina ni Fadhili Msuri, MCA Biashara Ward, na tunafurahi sana wakati tunapata viongozi wa kidini kupitia hizi mashirika wakijitokeza mstari wa mbele kuweza kueneza amani, kuunganisha Wakenya, Kupitia mbinu ambazo zinakubalika ni jambo la muhimu sana. Sisi upande wetu kama serikali, kama viongozi, upande wa kisiasa ambao pia tuliathirika pakubwa, tunafurahia sana uhusiano kama huu, na tunazidi kuhimiza viongozi wa kidini waendelee na hizi miradi kwa sababu zinajenga sana jamii, zinaunganisha watu, na sisi pia tunawapatia support yetu kuambia kwamba wamekaribishwa hapa Nakuru anytime kupitia your local office hapa ya CIPK, ya baraza la SUPKEM na project zao zote. Tunafurahi sana, mmekaribishwa hapa anytime, na pia tunawaomba wakati mwingine pia tukikuja vizuri, you pay us a courtesy visit kwa assembly, pia kwa executive hapa, ili tukuwe na more of an arranged partnership tuweze kusupport initiatives kama hizi. Kwa hivyo tunasema asante sana, mmekaribishwa Biashara Ward na muendelee kuja. Asanteni.
Kwa leo namshukuru Mola, hiki kikao tuko hapa hivi sasa ni kikao kimekusanya CIPK kutoka Baringo, CIPK kutoka Nandi, CIPK kutoka Uasin Gishu, CIPK kutoka Kapsabet, pamoja na county ambapo kwamba ndio mwenyeji, kaunti ya Nakuru. Na ni lengo kubwa na ni kazi yetu CIPK kuanzia utawala wa rais wa pili wa Kenya tumeweza kuweka amani katika sehemu nyingi zilizokuwa na mapigano ambapo kwamba hata serikali ilishindwa, lakini CIPK ikaweza kusuluhisha jambo kama hilo. Na ni sera yetu kupambana na madawa ya kulevya aina yoyote, kuanzia miraa, mongoka, pombe, na kwetu pombe zote ni haramu, brown sugar, cocaine na mengineyo. Vile vile ni katika sera yetu kuhakikisha vijana wa Kiislamu hawatumiki na makundi ambayo kwamba yanajidai kuwachukua vijana kwenda kupigana katika nchi nyinginezo kwa njia ya kiugaidi, na tumejaribu kuweza kuokoa vijana wengi, na hayo ni moja katika yale leo tumezungumza, na pia kuzungumza heshima ya watoto wa kike na wa kiume, kutokubali mila mbovu zinazoletwa na nchi za kimagharibi za kutaka kuleta mambo ya ugei na mambo ambayo kwamba ya usago. Hiyo ni sera ambayo kwamba sisi tunapinga kwa nguvu zote, hata ikiletwa na rais wowote wa dunia itabakia kwetu kwamba ni haramu na hakuna wakati akubali. Na tunawahimiza vijana waweze kufunga ndoa na kujiepusha kabisa kukaa hivi hivi, na kama alivyozungumza wenzangu, ili waendelee kujitafutia elimu kwa upande mwingine. Na tunawaambia county government ya hizi sehemu, kwa kuwa Waislamu bado ni minority, wahakikishe wanapochukua wafanyikazi iwe ni lazima Waislamu wahusishwe. Na ndugu yetu hapa ni MCA, hilo ni jambo tunataka tulione linakuwa ni haki yao, kwa kuwa wana fungu la minority, na ni wajibu wa governor wa hapa na magavana waliotaja zile kaunti nyingine hizo wawahusishe Waislamu. Upande wa serikali ushirikiano ni mzuri, na yale maneno yote tayari mwakilishi atayapeleka, na tunaamini kwa ushirikiano bora tunaweza kufanikiwa na tunaweza kufika lengo lile ambalo kwamba tunalolitaka kwa leo. Na hakika kwa upande wa Waislamu wa maeneo haya leo ni siku kubwa. Ile idadi tuliweka watu 300 nafikiri hata wamezidi, na hata kina mama mumeona katika Uislamu nafasi wanapewa, mumekuja mkawaona Genz wa kina mama wakizungumza, na hiyo ndio sera yetu. Wassalamu alaikum.